Siku ya wanawake tarehe 8 mwezi wa 3, na wewe ni mwalimu kama ulivyozungumza, kazi yako unajivunia ni nzuri sana. Unazungumzaje siku hiyo sasa wewe kama mwanamke? Una kipi wewe mwenyewe kwanza? Unajua kusema mimi nataka kuwa kama nani, kwanza jikubali wewe Philippa, wewe kama wewe uliyoyapitia, umefika hapo ulipofika, wewe tayari wewe ni mwanamke na nusu, tayari wewe una nusu nyingine mbele yako.
Mm. Mm. Mhm.
Wewe kama wewe jikubali. Sasa wewe unajionaje kwenye hiyo siku tarehe 8 mwezi wa 3? Je, wewe ni mwanamke na nusu? Yapi ambayo yanakuthibitisha mimi ni mwanamke, nasimama kwa ujasiri sema mimi ni mwanamke ambaye nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki? Unaweza ukashare nasi?
Ah, kama mimi kweli ni mwanamke na nusu.
Yes. Mm.
Labda kama kuna changamoto ambazo mtu unazipitia, kuna downsides ambazo watu wanakuambia kwamba hey, labda ungefanya hivi ungekuwa hivi, ungefanya hivi ungekuwa hivi, lakini tunajivunia kwa vyote vile ambavyo tunavyovifanya.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo siku ya tarehe 8, mi naomba nielekeze zaidi kwa hawa watoto wetu, wanawake, wanafunzi hawa.
Mm. Yes. Mhm. Mm.
Kuna wengine ambao wanahitaji msaada zaidi wa kuweza kujitambua, manake sio wote ambao wanaweza kujitambua.
Mm. Mm.
Hasa ukiangalia sisi tunavyofundisha shule za msingi, wengi wa watoto unakuta hawajajielewa vizuri.
Ndio. Mhm.
Lakini tungetamani pia watoto waweze kupata opportunity ama ile chance ya kuweza kusaidiwa waweze kujielewa. Nikiwa nasema hivyo, tena naongelea sekta haswa ya wasichana ambao wanahitaji kuelekezwa zaidi kuhusiana na matumizi ya sodo, wanasema pedi hizi.
Mm. Mm. Okay. Mm, ndio, taulo za kike.
Wengine unakuta taulo za kike, unakuta wengine hata hawana hata hizo fedha za kununuliwa hizo pedi zenyewe.
Mm. Mm. Ndio.
Hajui hiyo siku itakavyofikia anatakiwa kufanya nini.
Mm. Yeah.
Mimi nilikokuwa nasoma zamani, sitasema, tulikuwa tunapewa elimu.
Ndio. Mhm. Mm.
Tunapewa elimu tokea watoto wa darasa la 4 mpaka darasa la 7.
Yes.
Kila mwezi wanapewa elimu.
Mm.
Kuna walimu special walikuwa wanakuja kwenye zile shule, unapewa elimu kwamba unataka kuzitumia hivi, ukishamaliza unataka kuzifanyia hivi.
Mm. Mm.
Lakini sisi huku tunakuja kuwafundisha kwenye stadi kazi, vocational skills zile, kwamba unataka kutumia hivi, uvae hivi, uchome hivi, ufanye hivi.
Mm. Okay.
Wamama pia wakati mwingine tunajisahau, tunasema labda mwalimu atamfundisha kule shuleni, amefika nyumbani labda kimeshamtokea kule nyumbani, mama labda naye ni yani ni wa, mambo mengi, labda hayupo.
Mhm. Mm. Mambo mengi, mdabuko tu eh.
Unajua tena tunachakarika kweli siku hizi.
Mm.
Mpaka afike tayari mtoto kashachafuka, hajui ajisaidie vipi.
Mm.
Kwa hiyo yani kama kungekuwepo na ile elimu ya ziada, kama kungekuwepo na watu wa kuwafikia wale watoto wa kike pale shuleni na kuwapatia za msaada pia hizo pedi zenye tunasema taulo za kike, ingekuwa ni vyema zaidi, hasa katika kipindi hiki cha kumfikiria mwanamke, hasa huyu mtoto wa kike atakayekuja kuwa mwanamke kule mbeleni.
Ndio. Mhm. Mm. Mm. Yes.
Unamsitiri sasa hivi ili baadaye naye aweze kuja kuwasitiri na wengine.
Ndio.
Ndio.